Sawa, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. I hope you good. My name is Schneider na tuko na sexy lady ya Bongo Flava, Lulu Diva, Diva Divana, mwenye rangi yake anawaka kama manga, anakuja anakataa anaondoka. Lulu Diva, mambo?
Hi.
Mzima mami? Hongera kwa EP kali ambayo umeiachia na umethubutu na umeweza. Umekuwa msichana wa kwanza kama sijakosea kuachia EP. Kitu gani ambacho kimekusukumiza zaidi kufanya hivyo?
Kilichonisukuma kufanya hivyo ni kwa sababu nilidhani ni muda sahihi, lakini pia ni mziki wangu unaenda kwa hatua. So nilihitaji kuvuka step cause tayari nimeshatoa nyimbo sana, nimeshafanya vitu sana. I need to brand myself, I need to brand my music, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na nilihitaji pia, mashabiki zangu wamekuwa mara nyingi wakilalamika natoa nyimbo, nachelewa kutoa nyimbo, nikitoa nyimbo nakaa muda mrefu kuja kutoa nyimbo nyingine. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitoe pia ambao najua zitakuwa ni ngoma 4 5 kwa pamoja, alafu zitakuwa wanaweza kupata muda mwingi wa kuweza kuzisikiliza nikiwa natafuta ngoma zingine. Yes, ni hatua kwanza ambayo nimeipiga kuelekea kwenye hatua ya kutoa album, lakini sitaki kuahidi album nitatoa lini. Nahitaji kuwa focused kwanza na kupromote EP ambayo iko mbele yetu. Yeah.
Sawa, mwaka huu umekuwa kama una hasira. Nakumbuka interview ya kwanza unachia ngoma Mr Blue, nikasema ndo mwanamke kwanza kuachia ngoma 2020. Umekuwa tena mwanamke wa kwanza kuachia ngoma, kuachia EP mwaka 2020. Ila EP yako ina wasanii wa kiume tupu, hakuna collab yoyote ya msanii wa kike kwa mwaka huu.
Sorry.
Umekuwa msanii wa kwanza kuachia ngoma mwaka 2020 Mr Blue, pia umekuwa msanii wa kwanza mwaka 2020 kuachia EP ina ngoma 4, lakini hakuna collab yoyote na mwanamke.
Okay, sawa. Kwa sababu content ya EP pia inavyoenda. Kwa sababu niliangalia mimi kwenye EP yangu kila kitu kimeenda na theme. Niliandaa theme ya EP. Nilivyoandaa theme nilijua kabisa kwamba nataka EP yangu iwe na jina gani, alafu iwe na mazingira gani, niwe nimeifanya vipi. Na ndio maana ukiangalia EP yangu inaitwa Foursome, ambayo watu wengi waliweza kuidiscuss na kuijadili wakapata majibu yao wanayojua wao, na baadaye nikawapa jina ambalo ni uhakika na maana yake ni nini. Nilitaka kufanya kitu ambacho kinaenda kisanaa zaidi. Nikaangalia pia nahitaji kugusa nyanja tofauti tofauti kama Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo nikasema nikiangalia kwa Afrika Mashariki wasanii ambao nawakubali na nawafeel, ambao nawapenda na nataka wawepo kwenye EP yangu. Nikiangalia nilikuwa namuangalia sana Eddy Kenzo kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Khaligraph ni mwanangu pia, lakini ni mwanamuziki ambaye namkubali. Mimi ninapenda, yani siri ni moja ni kwamba mimi napenda sana hip hop. Sana. Sana sana sana. Napenda sana wasanii wa hip hop. Tena hip hop ya wasanii wa zamani ndio nilikuwa naifeel zaidi. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja niweke hivyo. Kwa hiyo nilivyoanza kwa sababu ngoma ya kwanza kuifanya kwenye EP yangu ilikuwa ni ngoma nimefanya na Khaligraph Jones. Nilivyofanya nikafanya tena na Eddy Kenzo. Nikawa nimeona nimeshafanya Uganda na Kenya. Kwa nini nisifanye na Tanzania? Ndio nikafikiria kufanya na Fid Q. Yes.
Ulishai labda mtafuta msanii yote wa kike ufanye naye collab afu amechomoa, amezingua au?
No, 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 sijawahi. Yeah, sijawahi.
Sawa, nilikuwa nakusikia kwenye Planet Bongo unasema ngoma yako Fid Q umesema mwili wangu mimi ni biashara. Unautumiaje mwili wako kwa biashara na kitu gani ambacho kinaingiza pesa kwenye mwili wako ulivyo?
Mwili wangu ni biashara kwa sababu kwanza kabisa naweza nikaitwa kwenye appearance kwa sababu ya watu tu ya muonekano wangu, wanavyoniona, wananiita kwenye appearance zao, naenda nafanya appearance, nalipwa pesa. Mwili wangu ni biashara, watu wengi wananishabikia sometimes, na mashabiki wengine wanapenda tu nilivyo, wanapenda jinsi tu ninavyojifanya fanya kwenye video, ndio inapotokea mwili wangu kawa biashara. Na ndio maana sometimes unaambiwa mwili au muonekano unamata kwa msanii, kwa sababu saa zingine mtu anakufuatilia kutokana na vionjo vyako ulivyokuwa navyo tu, the way unavyovaa, the way you are stylish, whatever it is. Lakini mimi ni maskini ya Mungu, napenda sana urembo, napenda sana mziki. Kwa hiyo saa zingine mtu anawezekana mziki wangu hajauelewa, lakini kutokana tu anafurahia kuniona kila muda, akisikiliza ile nyimbo inamkaa na kuwa shabiki yangu. Yeah.
Sawa. Watu wanatafsiri kusema mwili wako kibiashara kwa mtoto wa kike na kwa msanii mzuri kama wewe, unahisi labda unadanga au upo kwa ajili ya mapadishe watu wenye mitonyo yao hapa mjini.
Ndio narudi hapo hapo kwamba mimi napenda sana siku hizi kutumia maneno ya kisanaa, na nitawavuruga sana kama mtakuwa mnakaa chini namna hiyo.
Sawa, kwa sababu wewe ni ndugu yake na Idris Sultani na chochote kinachokuta Idris Sultani lazima wewe kitakukuta pia, unaweza kutolea maelezo. Kuna ukaribu wa Idris Sultani na Wema Sepetu. Wewe kama upo katikati hapo, wale watu wamerudiana au ni aje?
Hayo ni mambo yao binafsi. Kama watakuwa wamerudiana hawajarudiana mimi sijui. Na kama watakuwa wamerudiana, nadhani watu sahihi ambao wanaweza kujibu hilo swali ni Idris au Wema.
Basi ndio wifi yake.
Lakini sijapewa taarifa bado mi kama wifi. So unajua sisi mawifi tena ni tunaonekanaga mieyusho. Kwa hiyo hivyo.
Kwa kipindi hiki taarifa gani ambayo Idris anakupa anakuambia huyu ni wifi yako au wangapi washaletewa?
Uzuri mi na Idris tukiongea tuongeleagi kuhusu watu au kuhusiana na mwanamke wake yoyote. Yeah. Yeah.
Lakini ukaribu wao unaonaje sasa hivi? Calls nini, nyumbani, outing?
Wanasiliana na wanaongea, lakini siku zote wewe mkiachana sio kwamba mnakuwa maadui, mnabaki kuwa washikaji na mnasaidiana kwa sababu tayari mmeshajuana, mmesha share vitu ambavyo watu wengine hawashare. Yes. Ya kuachana sio dhambi. Unaambua mapenzi mapenzi hayaishagi, hasa mapenzi ya kweli. Sasa wale walikuwa wanapendana kweli. Kwa hata kama kila mtu atakuwa ka move on, ameendelea na maisha yake, amekuwa na mtu mwingine, still bado kuna kile kitu ndani ya mioyo yao inasema no, ngoja tuongee, we sijasema hivyo, sinimezeshe. Yes, ni hivyo.
Sawa, lakini wewe utafurahia zaidi kama Idris Sultan atakuwa na mahusiano na Wema?
Nitafurahia lakini ikiwa katika hali ya utofauti kidogo na mara ya kwanza. Ndio.
Kama utofauti huu.
Ningefurahia kama Wema na Idris watarudiana, basi yasiwe tena public kama vile. Nisingependa tena kakaangu aingie huko wala rafiki yangu.
Basi hapa basi nishajua ina maana wao na mahusiano ila yako private kwa maana hiyo.
Yaani wawe na mahusiano kama mimi sijui sema wana mahusiano na hawana, sijui. Kama wana mahusiano watajua wenyewe, mimi hayanihusu. Ila nasema kama kakaangu ataamua kuingia kwenye mahusiano tena, basi iwe ni Wema awe mwanamke wa gani yoyote ambaye atamfuata kakaangu. Mahusiano public hapana, mimi sipendelei. Yeye ana maamuzi yake kama yeye, lakini mimi kama mdogo wake akiniuliza, mdogo wangu unapenda nini hasa kwenye mahusiano ambayo unatamani niwe nayo, nitapenda awe private ili aweze kufurahia mahusiano yake. Kwa sababu ukiwa na mahusiano kwanza, mi bro naogopa hata kuwa na mahusiano hata marafiki zangu wakajua. Yaani naogopa. Na nitakapokuwa nimeanza kuwa na mahusiano, sitamani hata rafiki yangu amshike mkono bwanangu au amsalimie.
Ah, haiwezekani.
Yes.
Kwa nini sasa?
No, watu siku hizi akili, yani watu wamekaa tu kwa ajili ya ehe, wamegombana. Ehe, wataachana lini? Ehe, yani watu hawatakagi heri, wanapenda tu yani matatizo.
Unataka tu mwanaume wako asocialize na wewe tu huku nje sasa miane na mtu asiongee.
Mi sana familia yake na ndugu zake au wanamtosha.
Kwa mashemi.
Au ndugu zangu anaweza kunani nao, kukutana nao, kufanya nini, lakini atakuwa committed na familia yangu pale atakapokuwa mume wangu. Umeelewa eh? Atawajua marafiki zangu pale atakapokuwa mume wangu.
Lakini hivi
No. Wewe unanijua mimi tu inatosha.
sasa Lulu Diva alitoa machozi kwenye stage wakati ana perform wakati siku ya uzinduzi wa EP yake. Kitu gani kilimfanya akafikia kwenye hisia zile?
Huwa nafikiriaga vitu vingi sana hasa ninapokuwa kwenye, unajua mimi nimepigania sana career yangu. Haikuwa rahisi watu kuniamini, nimedharauliwa na watu wengi sana. Siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini nawajua na wanajua kwamba walishai kunidharau. Labda anaweza akahisi mimi nimesahau, but bro, yes, shachukuliwa poa, mimi nimetoka mbali.
Kuchukulia poa.
Ndio maana na wa inspire wasichana wengine kila siku kwamba focus, usimdharau mtu yoyote, mpende kila mtu, penda unachokifanya, alafu jiamini. Anayekwambia uwezi usimdharau wala usimuogope, yani hata usimchukie kwanza, kwa sababu bado hujampa sababu ya yeye kukuamini. Na ndio maana mimi nasemaga siku zote kwamba mimi ni mwanamke ambaye ni shupavu, mwanamke kinara, sababu kama niwe na stress kiasi gani, lakini haziwezi kunifanya nishindwe kufanya kazi, kwa sababu naamini hizi stress kuisha, dawa yake ni kufanya kazi.
Mwanamke kinara.
Na ndio maana hata mtu anayefanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaumia, lakini hatuwezi kuacha mazoezi ukisema eti ninaumia. Fanya mazoezi, mwili utazoea na utakuwa fit baadaye.
Sawa. Hapo hapo kwenye watu wamesema walikuwa na kudharau sana afu umetoka mbali. Unahisi walikuwa na kudharau kutokana na muziki unaofanya, kutokana na kazi labda ya kuhudumu ambayo ulikuwa unafanya huko nyuma?
Sijajua, kila mtu ana kazi yake, lakini ninaweza nikasema tu kwamba kazi ambayo nilikuwa naifanya, na by the way sikujibu swali lako kiuhakika kwamba kwa nini nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia kwa sababu watu wengi ambao wamefika pale ni kila mtu ambaye ana thamani yake au ana uzito wake, na isitoshe ni wadau wakubwa tu kwenye muziki.
Wameacha shughuli zao wamekuja kwenye shughuli yangu. Na isitoshe pia wote ni watu ambao walikuwa wakinisupport na nilikuwa happy kwa sababu kila mmoja nilikuwa na meet kwa wakati wake, nakutana naye na akinipa moyo kwa wakati wake. Nikajisikia ni jinsi gani naishi na watu vizuri. So I feel so good, nikasema mama, you make me proud. Na umeweza kunifanya niweze busara sana. Yes. Kwa hiyo vitu kama hivyo, nadhani watu pia kunidharau ilikuwa ni vile nimetoka kuwa mhudumu bro. Mhudumu mimi nilisoma mwisho form 4 tu. Sina elimu, sijui form 5, form 6 chuo sina. Nisiwe mnafiki. Kwa hiyo mimi nilivyotoka pale nimesomea zangu hotel management, nimepata pale kazi. Wasanii kibao ni hao ambao tunaungana sasa hizi tunagombana kwenye muziki, tunapambana.
Ta ugali.
Ehe, lakini wao nilikuwa na wasevu, nawauzia juice, nawauzia vinywaji wakija na
Wengine walikuwa wanakopa.
hapana, sijai kukopwa. Mimi kwanza hawajai kuwaga karibu na mimi. Kwa hiyo sasa wakawa wanatumia ile kwamba huyu hawezi, huyu nini. Kwa hiyo ilivyotokea ni hivi. Kwa hiyo nilivyoanza muziki wakaanza tu kuni attack na kucatch. But it's not bad. Unaelewa? Yani sometimes unahitaji au haters, and me kama kuna ma haters wamekaa huko out there, you are welcome. Da, mnanipa nguvu ya ku
Mmoja kati ya watu walikuwa na kudharau alikuwa anakusema kuhusiana na uhudumu alikuwa ni Gimani. Hii story ni ya kweli au
Hapana. Wamesema tofauti tofauti. Kama alinisema Gigy Money, I don't know, lakini mimi sikusemwa na Gigi.
umeclear ile kwenye Planet Bongo? Ndio maana nimekuuliza.
Nimeclear, nimesema sijawahi, nilikuwa nasemwa hata na wasanii. Sasa kama wao wana uhakika kama huyo ndo alikuwa ananisema, kwa sababu wao ni chombo cha habari na wao ndo wanajua kwamba huyu msanii huyu kaja kasema hivi kasema hivi. Sometimes mimi labda sijasikia. Kwa mimi sijasema. Mimi nimeshasemwa na sio mtu mmoja, na watu kibao, na sio mbaya pia nimesema kwamba walikuwa wananisema kwa sababu walikuwa sikuwapa kitu cha wao kuweza kuniamini.
Ya approve yani.
Sikuwa prove wrong. So when the time ilipofika na mimi nikafanya, wakaona kweli niko serious. Hamna siku mtu yoyote anayenisema saizi sijui video vixen, sijui kitu gani, sijui sijawahi. Na nashukuru Mungu, na hicho pia ninakishukuru kwa wao kuniacha kidogo.
Asante. Moja kapo ambayo inazungumziwa sasa hivi ambayo ina nguvu ila kimya kimya ni ya TID na Lulu Diva. What about that?
Ah, we niombe samahani. Umesema nini hapo?
Moja kati ya kapo ya chini chini ambayo inazungumziwa afu ina nguvu ni moja ya Lulu Diva pamoja na TID Top in Dar es Salaam.
Ngoja niku clear point yako kwanza. Bro, sina mahusiano. Hebu rudia hilo neno, nimesemaje?
Rudia wewe sasa.
Wewe ndio useme.
Na mimi sina ukaribu na TID.
Mimi nimesema mwenye, achana na Tidi. Mimi Lulu Abbas. Achana na Lulu Diva. Lulu Abbas yani ndani yangu. Mimi sina mahusiano na mtu yoyote yani.
Na TID ya.
Yani mimi niko single. Yaani mpaka dakika hii.
Uko single kibiashara, uko single una mpenzi, uko single unamficha TID.
Sina single, yani mimi niko single, sina mpenzi. Nakupa hii simu yangu, angalia hata kama kuna mtu amesave.
Lakini ukaribu wako mara mpo kwenye gari, mnaenda mnaimba, mna roll out, mnapigiana video calls, ndio unaita mashaka.
Tidi ni bro. Tidi ni kaka. Narudia tena, Tidi ni rafiki yangu. Mimi hapa kinachoniponza mpaka leo, kesho mtaniambia si natembea na mtu gani? Kesho kutwa mtaniambia si natembea na nani? Yaani alafu maskini ya Mungu, yani mmeanza muda mrefu, mlianza kina Bele 9 sijui kina nani mpaka leo. Kibaya zaidi ni mimi ni kwamba sijawahi kuweka mahusiano yangu mimi kwenye public.
Zaidi ya Rich Mavoko na huyu TID ambayo inaonekana.
Tidi sina mahusiano naye bro, mimi sina mahusiano na Tidi, sijawahi kuwa na mahusiano na Tidi. Tidi nimekuwa naye karibu kwa sababu nimefanya naye nyimbo yake na very soon anaiachia. Kwa hiyo ule ukaribu wa kwenda studio, ule ukaribu wa kwenda kushuti video, ule ukaribu sijui hiki tukarekebishe, sijui Lulu kwa wapi, ushikaji.
Pigiana.
Mimi nina ushikaji na wasanii wengi wa kiume sana, si mmoja. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wasanii wa kike tuko wachache. Kwa ni washikaji, afu unakuta wasanii wa kike kila mtu anakuwa ni wasanii sawa, lakini kila mmoja anakuwa na washikaji zake wengine ambao ni nje ya mziki. Kwa hiyo huwezi kusema eti kwamba wasanii wa kike mtakuwa una marafiki, yani wote ni washikaji zangu, lakini wasanii wa kiume tunakutana sana, yani umeelewa eh? Kwa hiyo unakuta na kuwa karibu na Tidi, na kuwa karibu sijui na Belle 9, na kuwa karibu na Barnaba, na kuwa karibu na nani, lakini kwa sababu Lulu Diva hajawahi kuweka mahusiano yake, mimi watu walisema natembea na Barnaba jamani, sijui akaishia wapi. Na Barnaba ni baba yangu, namuita baba kwenye muziki.
Daddy.
Da. Kwa hiyo sasa Sina mahusiano na Tidi. Tidi ni kaka yangu, ni mshikaji wangu na mwanamke wake namjua. Yes, na kipindi ambapo nilikuwa na mahusiano alikuwa anamjua mtu wangu. Sema saizi ndo kidogo